Anaposema zaeni mkaongezeke, haimaanishi kwamba tu kuzaa watoto, kuzaa tu watoto wanajaa hapo wanaongezeka. Hapana, ni katika kila eneo la maisha ya mtu unatakiwa kuongezeka. Unatakiwa kuongezeka kiufahamu, unatakiwa kuongezeka kiuchumi, unatakiwa kuongezeka kifaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma maandiko jamani. Kuna ule mti ambao Yesu alipita, aliokuta hauna matunda, alimfanyaje? Aliulaani. Mungu ni Mungu wa maongezeko. Bwana asifiwe sana. Unafanya biashara yako, hakikisha unaongezeka. Sio kwa bahati mbaya. Usijikute tu ghafla tu wewe ukawa mmoja wapo wa kusema kwamba fulani ana bahati. Nuia, pania, hakikisha, weka mikakati ya kuongezeka kwa chochote unachokifanya. Kuna kuongezeka kwa kuaminika. Ongeza imani yako. Ongeza namna ya kuaminika kwako kwa mwenza wako. Hilo nalo ni ongezeko. Unaishi na mwenzako hakuamini, humwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongezeka sio kuzaliana peke yake, ni katika kila eneo la maisha ya mwanadamu. Ninafanya biashara, nilivyoanza miaka 3 iliyopita niko pale pale, sijaongezeka hata namna ninavyopaki, sijaongeza hata namna ninavyoiboresha, yaani niko pale pale. Ongezeka. Narudia, kuongezeka sio kuzaana peke yake. Katika kila eneo la maisha yako unatakiwa upanie na unuie kuongezeka. Kuongezeka na kupania kuongezeka sio kujivuna, ni mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana.